Shikamoo.
Marhaba.
Haya, nitaka nijue madhara gani ambayo tunayapata ama faida za kufanya tendo la ndoa ama uzinifu kabla ya ndoa.
Hakuna faida yote, hakuna faida, ni madhara matupu.
Hakuna faida yote, kuna madhara tu.
Ndio,
Basi tutaka tujue madhara ipi?
mengi sana.
Mm.
Madhara ya kiafya, unaweza pata magonjwa ya zinaa.
Mm. Ah.
Madhara ya kijamii, unaweza haribiwa maisha yako ya baadaye, unaondolewa ule utukufu, ile heshima yako, unadhalilisha wazazi, unavunja neno la Mungu, kanuni za Mungu, kanuni za kidini zinazokataza zinaa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo madhara ni mengi, hakuna faida hata moja katika kujuana kimwili na mpenzi wako kabla ya ndoa.
Kabla ya ndoa.
Yes,
Okay. Na hizo kuachika, tuongelee hiyo ishu ya kuachika, kwa sababu kuna vijana ambao ukimnyima kama msichana kama mimi, afu mchumba ndo unakuwa unamkatalia, basi kunakuwa hiyo kuachika, sijui ni kuachana naye.
achana naye, achana aondoke, achana na shetani aondoke.
Okay, unatafuta mwingine, mwingine anakuja na hivyo hivyo, maana vijana siku hizi.
Unamtafutaje wakati wewe ni mwanamke? Wewe unasubiri kutafutwa, sio wewe unaenda tafuta.
Okay. Mm.
Unatafutaje? Hebu nikuulize swali, unatafutaje mchumba kwanza?
Mm. Amna, yaani anapokuja mi nina hiyo wajibu ya kumu maintain abaki.
Unammaintainije mchumba? Hawammaintain mchumba.
Mm.
Anapokuja hajawa mume wako. Mchumba anapokuja anakuja tu kama mtu baki.
Mm.
Kwa hiyo unamchunguza, unamwangalia, anakufaa au hakufai.
Mm. Mm.
Mchumba ambaye anakuja siku mbili tu anakuhitaji kimwili, hakufai.
Okay.
Mchumba kwanza, mchumba tu akianza kukuambia mambo ya kujamiiana, achana naye kabisa.
Okay.
Madhara ni mengi sana, maumivu ni makubwa. Na atakapokuacha alishakujua, amekuchezea, amekuharibu, kisha siku moja anakuacha, unamuona na jirani yako, utajisikiaje?
Mm. Mm. Ai, basi huwa inauma roho, inaumiza roho.
Yes,
Oh, hivi kweli dokta, umewahi kuachika kweli uone ili kwamba utushauri vijana hapa
kuachika kwenye ndoa au kabla ya ndoa?
kabla ya ndoa, yaani kiuchumba, yani tuongelee kidogo kuhusu ujana wako.
Yes, nilipokuwa nachumbia. Yes, nilipokuwa kijana, mke wangu nimemuoa, lakini kabla sijamuoa niliwahi kuchumbia chumbia mara mbili mara tatu.
Mm. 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 Kwa hiyo ukawa na wewe unadanganya danganya vijana eh?
Sikudanganya, mimi nilidanganywa. Yeah.
Hamna, wanaume huwa hamkubali nyinyi kwamba nyinyi ndo mnadanganya.
Mimi nilidanganywa kwa sababu mimi mchumba wangu ambaye nilimchumbia kwa mara ya kwanza alikuwa na mimi na mchumba mwingine.
Mm. Mm. Oh, wow.
So ye mwenyewe alikuja kutuambia baadaye kwamba nilikuwa nasubiri yule ambaye atakunioa wa kwanza ndo anichukue. Na maana hakutupenda sisi.
Mm. Ah, aliwapenda, inawezekana aliwapenda, ila alikuwa hawaamini, yani haamini yupi ndo yupi hapa eh.
Haamini kama yupi ndo sahihi. Ya hiyo likatokea, liliniumiza sana.
Ila mimi huyo sijamhukumu.
Baadaye nikachumbia tena, nikachumbia.
Ah, ah,
Sasa huyo wa pili ndo aliniumiza zaidi kuliko mchumba wa kwanza, kwa sababu yeye nilichumbia, na baada ya kuchumbia akaolewa hadharani, harusi kubwa ya kifahari, na mimi nikaalikwa.
eh, mm.
Sasa nilivyoalikwa nilipewa kiti cha kule nyuma. No.
Ilikuwaje sasa umealikwa, yani ulikuwa hujui kwamba ndo yeye anaenda afu
Alinialika ili anidharau, labda alinialika ili anionyeshe kwamba amepata wa kunizidi.
lakini wasichana kweli. Ah, ah,
Nilikuwa kipindi kile ngali mwanachuo, natoka chuo kikuu, sina kitu, sina hela, sina anwani, sina makao, sina kazi.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo sasa yeye alivyopata yule mchumba, yani akaringa, ilikuwa kwa namna kuniringishia, yani nimuone kwamba yeye amepata kabisa.
mm. Yeah, kuonyeshe.
Kwa hiyo akanipa mwaliko, nikaa nimeenda siku ile kwenye harusi, nikakaa nyuma, wanavalishana mapete huko, yani anacheza mziki, yani anafanya pete hivi ananiringishia, nikaa na kamle maumivu, roho inataka nitoka.
Ah, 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 ah. Rohoni huko unasikiaje? Ah,
Lakini nikaa namuomba Mungu, Mungu basi nielekeze mapenzi yako.
mke sahihi na mimi.
Basi ndo Mungu akaja kunipatia mke ambaye ninaye.
Mm. Okay.
Yes.
Ah, so tuongelee kwanza kuhusu mapenzi, yani mapenzi. Ukiongea neno mapenzi ndani ama nje ya ndoa, mapenzi kwanza yenyewe yenyewe unaielewaje?
Mapenzi siwezi zungumzia nje ya ndoa, kwa sababu nje ya ndoa hakuna mapenzi.
Mm.
Sasa huwa wanaona msichana na mvulana wanasema wapenzi hao ni wapenda nao.
Hiyo lugha haifai kwao.
Inakuwaje? Haifai kwao.
Hiyo lugha haifai kwao.
Kwa hiyo lugha ya mapenzi inahitajika tu kwa jamani.
Inafaa kwa waliooana na walio katika ndoa.
Hebu tupe lugha. Masingo na masingo boy na masingo ladies.
Ni uchumba.
Uchumba.
Ndio lugha.
Ama urafiki.
Urafiki, hiyo lugha haifai. Hakunaga urafiki kati ya mbuzi na kisamvu. Yes, hakuna urafiki kati ya chui na mbuzi.
Chui na kabisa.
Lazima mmoja
Atararua mwenzie.
atamrarua mwenzie.
Da.
So kabla ya ndoa hakuna uchumba, hakuna urafiki kabla ya ndoa, hakuna mahusiano kabla ya ndoa, kuna uchumba.
Hakuna urafiki. Ila kuna uchumba. Alafu mvulana anapokuja kumchumbia msichana inatakiwa afanye hatua zipi?
Yes. Kila kabila ina taratibu zake, kila jamaa ina taratibu zake. Kwa hiyo msichana unatakiwa utunze usichana wako hadi pale atakapotokea mume ambaye anakuambia nakuoa, na atakapokuja utamwambia taratibu za familia yako zikoje, na akikubaliana na wewe anakuja nyumbani anakuoa, unatuita tunakuja kula pilau.
Nitamani kuongelea neno wivu pia. Dokta, tuambie kuhusu hiyo wivu, namna gani huwa inafanya. Sijui na wewe umewahi kusikia wivu.
Ninayo nyingi sana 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 sana.
Like how inakuwaje Ah.
Hata Mungu ni Mungu mwenye wivu. Yes, Mungu ni mwenye wivu.
Kwa hiyo hujakosewa ukiwa na wivu.
Nina wivu sana.
Hujakosewa ukimanifest hiyo wivu.
Mungu naye ana wivu,
So ukatai. Sasa unaweza kuta yeah.
ila sina wivu mbaya. Kuna wivu mbaya. Wivu mbaya ni wivu gani? Ni ile wivu ambayo inakupeleka kwenye mambo ya uharibifu. Lakini unaweza kuwa na wivu wa maendeleo.
Yaani unaendea mwenzio kwenye waganga.
Kwa mfano mimi hapa nina wivu sana, lakini wivu wa maendeleo.
Eti huyo kajenga na mimi nijenge.
Na mimi najenga.
Sio kwamba utaiba.
Napambana na mimi najibidisha na mimi najenga.
Na wewe unajenga.
Ya, huyo ndio wivu nilio nao. Sio wivu wa mapenzi, wivu wa maendeleo.
Sio wivu kwamba wakwambie mkeo yuko kwenye baa. Hivi kweli dokta, inakuwaje?
Hawezi enda kwenye baa, hawezi enda huko.
Unamwamini hivyo kabisa kiasi hicho kwamba hawezi.
Najua nilikomtoa. Unajua pia unapotaka kuoa kuna jinsi ya kutafuta mke wa kuoa.
Inabidi. Okay.
Usiokote mke barabarani. Unapotaka kuoa usiokote mke sokoni, barabarani. Mke kuna mahali anakutwa.
Okay.
Mke wa kuoa kuna mahali anakutwa.
Yeah.
Kwa mfano mwanamke unamkuta anaregeza macho kama vile atakufa kesho. Wewe unataka kuoa huyo. Vile vile anavyokuregezea macho na mjafahamiana ndivyo atakavyoregezea na wengine. Kwa hiyo mke wa kuoa kuna mahali anakutwa, hakutwi barabarani.
Yeah.
Yes.
Na hapa tukiongelea tu hapo kwenye mapenzi kunakuwa hiyo udanganyifu sana sana haswa kwa nyinyi wavulana, yani wavulana huwa ndo wanadanganya sisi wasichana.
Kwa nini unakubali kudanganyika?
Utajuaje kweli?
Sura akili timamu.
Haya, naomba hekima za babu hapa, naomba kweli tuambie tunajuaje kugundua hiyo kweli na uongo.
Utamgundua mtu mdanganyifu, utamuona, utasikia zile kauli zake. Anakualika mwende mkutane eneo la giza, kwa mfano, wewe unaenda, kisha unatoka pale unasema nimedanganyika.
Jamani, hujadanganyika.
Unaitwa guest, wewe ni binti, unaenda guest, kisha unakuja kusema nimedanganyika, nimedanganyika.
Jamani.
Uliendaje guest? Kwa nini ulikuwa kwenda guest? Mvulana mdanganyifu utamtambua kwa kauli zake, kwa maneno ya mdomoni mwake. Yes.
Hayo hiyo uvunjaji wa moyo sasa hapo katika kudanganyika hapo, sababu kuna kuwa hapo wachumba wanakuwa wanadanganyana, mimi ndo nakuoa, mimi natoa mahari, nitakutoza mimi sijui nini na nini, nitakufanya hivi.
Hakuna shida.
Alafu ndo inakuja after miaka mmekuwa wachumba.
Anakuweka pale miaka na miaka na miaka na miaka.
Alafu ndo unakuwa unakataa wengine. Huyo anakuja unakataa, unakataa kwa sababu ndo umependa mchumba mmoja.
Unawakatalia nini? Na hapana. Hapana, hapana.
Huwezi kukataa.
Unamuona mchumba anapokuja anakuambia nataka kukuoa. Mnafanya mkataba wa kuoana, kwa sababu ndoa ni mkataba, ni agreement kati ya watu wawili ambao watakwenda kuishi pamoja maisha yao yote, watu waliokubaliana.
Wamekubaliana.
We ndiye unayekuja kuletewa pendekezo, nataka kukuoa. Sawa?
Yeah.
Hautaitika tu kama mjinga fulani hivi, unataka kunioa, umekuja kujaje? Utanioa lini? Unatakiwa muulize msichana, mvulana yale maswali yote. Utanioa lini? Umekuja kujaje? Mambo yakoje? Yale atakao kuambia ndio utakaozingatia. Ukiona mle katikati anaanza badilika, unajitoa. Shida yenu nyinyi mabinti sasa hivi ni nini? Wewe unachumbiwa asubuhi.
Yeah.
Unachumbiwa asubuhi. Mchana unaposti Facebook.
Afu wako wengi kweli.
Unaanza post Facebook, unaanza msifia mvulana, unaanza ndani bichi, mnapiga selfie, mnafanya nini? Unajiharibia maisha yako.
Tayari unaanza kuandika mke wa mtu.
Unajiharibia, unajipotezea soko lako.
Unajirushia ndege.
Yeah, unamwaga mchele kwenye kuku wengi. Yeah.
Yaani mtu angekuja lakini ndo ameona huyo si ameshachukuliwa.
Tayari umekuwa engaged.
Yeah.
Yes.
Alafu sasa tukiongelea hiyo kuachika ama hizo deceptions ambazo watu huwa wanafanya kwenye hiyo. Alafu kuna mabinti ambazo huko mitaani wameamua kwamba yani mimi sasa hivi nitakuwa na mchumba wa chuoni, nitakuwa na mchumba wa kanisani, basi nitakuwa na mchumba pia wa mtaani kwetu.
Na wengine ana mchumba wa nywele, mchumba wa kucha, mchumba wa simu, mchumba wa vocha, mchumba wa nguo, mchumba wa makeup na mchumba wa kumtoa out na mchumba sasa wa kuoa.
Ehe, wa simu, wa vocha. Eh, mm, mm,
Huo ni udanganyifu, ni ujinga, ni ushetani.
Yeah.
Msichana anatakiwa ajiheshimu. Msichana anatakiwa aheshimishe wazazi wake, kwa sababu kila unachokifanya kama msichana kina affect wazazi wako, kina kuaffect wewe, kina affect jamii na kuzunguka, na kina affect mume atakaye kuja kukuoa.
Mm, mm,
Kuna wanaume alisha kuoa ndo anaanza sikia skendo zako, mwingine sio mvumilivu, ameshakuoa, amekuweka ndani, amekununulia gari, kila kitu amekuwekea ndani.
mm, yeah. Mm.
Sasa anaanza sikia skendo zako, mwingine anakufukuza. Kwa hiyo ushaathirika.
Ambazo za jana.
Za jana, yes.
Kwa hiyo unasema kwamba jana inaweza ikatu affect leo.
Jana ndo dira ya kesho.
Na kwa nini mtu usimsamehe mwenzio kwa sababu ndo umemchukua huo wa leo? Sasa kwa nini muhukumu jana yake?
Unaona, kuna watu jana yao ni mbaya sana.
Mm,
Kazini na wanaume wengi wa kila namna wamedestroy hata maisha yake, wamedestroy mwili wake.
mm, mm.
Sasa nakuja kuoana na wewe, wewe hujui, alafu amekuficha, hajakuambia ukweli.
Na hiyo ulikuwa hujui. Ah. Mm, mm,
Sasa mmeshaoana, ndo Bosco anajitokeza, John anajitokeza, Paulo anajitokeza, Steve anajitokeza, na wengine anakuambia nilizaa, mwingine anakuambia sijazaa lakini nilimpenda sana.
mm. Da, ni na huyo. Sijui tulizaa pia. Mm.
Na kuna wanaume wenye visa kabisa, anakufuata hadi nyumbani kwako. Kuna mwingine hataki muachane, yani hataki kabisa, yani hata kama akisikia umeolewa yeye anakung'ang'ania tu.
Hey. Mm, mm, mm,
Kuna wale wanaume ving'anganizi, anakung'ang'ania, mwanaume ving'anganizi, anakung'ang'ania, anakung'ang'ania tu, hata kama umeshaolewa anakung'ang'ania.
mm,
Sasa hiyo huko kukang'ania kuna athiri maisha yako ya kesho.
mm.
Yes.
Hey, who's victim between girlfriend and boyfriend katika kesho ambaye huwa victim?
Victim, mwathirika ni msichana, kwa sababu mwanaume yeye ni mtawala, mwanaume yeye ni kichwa, mwanamke yeye anatakiwa asubmit, awe chini ya uongozi, awe chini ya utawala wa mtu fulani.
Eh, always. Mm. Mm. Ya mwanaume. Mm.
Sasa unapo deal na mwanaume ambaye hatakuja kukuoa, anakuharibu, afu anakuachia mwanaume mwingine akulee, yule mwanaume kama sio mvumilivu atakunani.
Mm. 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 Yeah. Mm. Yeah. Alafu shauri gani ungetupatia mabinti, ungewapa mabinti ili kwamba jana yao isije kuwahukumu leo? Yaani shauri kwa mabinti ili kwamba jana isituaffect leo.
Yaani kikubwa ni kujiheshimu,
Mm.
kuheshimu mwili wako, kuheshimu wazazi wako, kuheshimu vitabu vya dini, kuheshimu ukijua kwamba kila upandacho leo utakivuna kesho.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo unatakiwa ujiheshimu.
Hivi kuna umri kweli ya kuolewa, dokta?
Ndiyo.
Na ya kuoa?
Inategemea kila nchi.
Okay.
Kuna nchi ambazo wanaruhusu msichana miaka 18 anaweza kuolewa.
Na mvulana miaka 18 anaweza akaoa.
Inategemea sheria kila nchi.
Oh.
Yes.
Kwa hiyo nawashauri vijana nje ya kwenda wanafanya hizo uzinifu, kwa hiyo nawashauri kwamba ni vema unaoa.
Kusubiri wakati ufike uoe, kwa sababu pia kuna magonjwa ya zinaa, kuna madhara mengi, kufumaniwa, kuna aibu za namna nyingi, kupewa ujauzito ungali msichana mdogo, unapewa ujauzito na mwanaume ambaye hatakuoa, unaanza lea mtoto ambaye hana baba peke yako, unakuwa single mom.
Mm. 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 Peke yako, single mom. Mm.
Unaanza itwa kwenye ma NGO usaidiwe.
Mm.
Ni vitu vya ambao sio vizuri.
Mm.
Kwa hiyo kikubwa kwa nyinyi wasichana ni kutunza usichana wako, kuheshimu Mungu, kuheshimu wazazi, kuheshimu mwili wako, kuheshimu maisha yako.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo wazazi wanahusika sana kwenye kuendelea ya vijana, yani hizo baraka.
Ndio, kwa sababu unapoharibikiwa, mtu wa kwanza anayezomewa ni mzazi wako, kwamba hajui kulea.
So wazazi siku hizi nao wanakuwa malezi ndo hawana muda yani home.
Yes, kuna wazazi ambao hawana muda home, kuna wazazi pia ambao nao hawakulelewa, kwa hiyo wanalea vile walivyolelewa.
Okay.
Sasa ni shida kubwa sana, ndio maana tunashauri watu waende kwenye dini, kwa sababu unapoenda kwenye dini, yale malezi ambayo hukupata kwa wazazi, dini inakusaidia.
Unayapata. Ama shuleni pia.
Shule ni sawa, lakini dini ina nguvu zaidi.
Na dini ina nguvu zaidi kwa ajili ya maadili.
Sababu dini inafundisha maadili. Yeah.
Basi hao wazazi ambao siku hizi ndo wako ofisini full time, yani wazazi ambao ndo hawana muda home, basi ningependa washauri kidogo in short.
Wazazi wote mnaonisikiliza ambao hamna time na watoto wenu, mko busy na majukumu, unaondoka alfajiri, unarudi usiku, uko busy na ukirudi uko busy na simu, ukitoka kwenye simu uko busy na maandalizi, unaachia watoto wako walelewe na binti wa kazi. Watoto watafata tabia binti wa kazi, na kesho atakayelaumiwa ni wewe mzazi ambaye haukuwa makini katika majukumu ya malezi ya watoto wako.
Yeah.
Yes.
Ya, nilitaka shauri langu la mwisho ambao dokta utatupatia kuhusu hawa wapenzi na wapendanao, yaani namna gani watu wanaweza wakawa na mudu kwenye hiyo mapenzi, yaani mlivyoana mapenzi hiyo hiyo ibaki hadi uzee wenu, maana kwenye dini huko wanatuambia kwamba hadi kifo si kitutenganishe. Sasa wanawezeje kudumisha mapenzi?
Namna gani ya kudumisha mapenzi mnapooana?
Ama kuna jinsi ya kucultivate ili kwamba mwenzio awe anaendelea kukupenda? Kuna hizo effort, tabia.
Tabia, character.
Okay.
Ya mapenzi ni kitu ambacho cha kisaikolojia. Ukitaka kidumu, ukitaka mapenzi tembee vizuri baada ya kuoana mke na mume, character. Kwa sababu nyinyi wanawake, wasichana, urembo wako mwisho wake ni miaka 26.
Okay.
Kuanzia 26 kupanda juu ni urembo wa tabia.
Watu wanaweza kuangalia sasa tabia.
Tabia huku chini kabla miaka hiyo
Mrembo huyo jamani.
26 kupanda juu ni urembo wa tabia. Na katika ndoa urembo mkubwa katika ndoa ni urembo wa tabia.
Urembo wa tabia.
Yes.
Tabia kama zipi yani? Mtu anatakiwa
Kwa mfano wewe ni mgomvi, tabia za ugomvi zinavunja ndoa. Tabia za wizi, umalaya, tabia za kukosa uaminifu katika ndoa. Uko kwenye ndoa lakini una macho macho. Uko kwenye ndoa lakini unarudilia wapenzi wako wa zamani. Uko kwenye ndoa lakini una mahusiano, unawasiliana na marafiki zako wa zamani, wapenzi wako wa zamani. Hii itakuathiri katika ndoa yako ya sasa. Kwa inabidi unapoolewa unakata ile simu, unatupa chooni, unaanza upya.
Yeah.
Yes.
Hapa kwenye wanandoa hapa ndo kabisa inabidi unagusia, sababu ndoa nyingi ndo zinafarakana. Kuna wale ambao tayari wanatarajia kudivorce, sijui hawa, kwa sababu hapo umeshatushauri namna gani tabia inaweza ikafanya kwamba mapenzi.
Mimi sikubaliana na divorce, ila nakubaliana na kushinda hiyo roho ya divorce.
Dokta, hujawahi kudivorce?
Sijawahi.
Hujawahi? Na umesha Okay.
Sijawahi na sitawahi kudivorce. Yes.
Okay. Hivi madam anaitwa nani?
Madam anaitwa Double N. Inatosha.
Double N.
Double N.
Okay, we salute you, madam.
Yes.
Thank you so much for watching Efo TV.
Yeah.